E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa tuko na Zuchu akiwa anafanya mazoezi madogo madogo pale hospitali akiwa na huyu nesi. Watu wanasema nesi bwana ambaye manesi ambao wamepangiwa kuwa na Zuchu, manesi ambao wamepangiwa kuwa na Zuchu wanaenjoy kweli kweli, kwa sababu ndo hivyo makamera mastaa muda wote wanaibuka pale hospitali. So yeah, na wakitoka hapo kuna mtu akasema kuwa manesi ambao wamepangiwa na Zuchu, wamepangiwa kwa Zuchu wakitoka hapo lazima wanunue tu IST kwa sababu kuna zile mikono ya asante na nini kama zote. Kwa hivyo inawezekana wakaibuka na tu IST. Haya, hapa maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwamba bismillah, mashallah, Mungu akuwezeshe uimarike haraka kipenzi changu. Huyu anasema tutafuteni pesa, kumbe nesi huwa sio mkali. Tutafuteni pesa, kumbe nesi huwa sio mkali. Huyu anasema umejua kunichekesha kwa sababu kwamba hapo ni sasampa inakuwa treated, unakuwa treated vizuri, sio kama wengine. Anasema utapiga zoezi peke yako. Huyu anasema private hospitals huwa wanahudumia vizuri sana. Huyu anasema karibu kwetu, ukitaka tunakuhadithia hadi na hadithi. Kwa sababu kwamba ila sitaki kusema kitu ila pale tulipigwa jamani. Watu wanamzungumzia Wema. Binti kalelewa mashallah, katoka uzazi na nywele zimefumuka. Huyu anasema kwamba Instagram kila nikiscroll unasikia mwana kakua, kakua baba. Huyu anasema kuwa Mama Oli alitupa na catwalk. Anasema kwamba aliwezaje jamani? Huyu akaja akasema like how. Huyu akasema kwamba Miss Tanzania siku ya pili tumbo limerudi kuwa flat tummy. Huyu anasema kama ulinzi ndo huu Eliudi hatobui na viazi mbatata vyake. Huyu anasema kwamba mazoezi yanaendelea vizuri mashallah, leo anatembea vizuri kuliko jana. Huyu anasema mwanetu yule alikuwa hadi anarukaruka kabisa, how come? Huyu akaja akasema Mama Oli, umeona Mama Sanura kila siku, anasema unamuona Mama Sanura siku ya pili. Huyu anasema hospitali ya kujifungulia nishapata, bado hiyo mimba na hizo sasampa. Huyu anasema kwamba mwenzio alikuwa na rukaruka Zuchu. Huyu anasema kama unasoma komenti hii Mungu akupe hitaji la moyo wako. Amena. Huyu anasema kwamba every being has to respect their mamas. Every being has to respect their mamas. Huyu akaja akasema kwamba huyo nesi ndo nesi mwenye bahati sana mwaka huu. Huyu anasema kwamba mimi nilitembea mwenyewe hadi nesi wa kiume akanifata, nilikuwa na maumivu, sikuwa na mtu yoyote. Mungu akubariki wewe kaka popote ulipo. Sisi BRT Hospital. Huyu akaja akasema kuwa kwa nini hukutupigia simu lakini? Huyu anasema kwamba shoga ukaamua kuteseka peke yako na mimi nipo. Haya. Kwa sababu kwamba hata mimi yani nilikuwaga nashindwa kutembea kama hivyo hivyo Zuchu. Sielewi kwa Wema Sepetu ilikuwaje. Huyu anasema angalau nimepata cha kuangalia baada ya Kombolela kutuaga. Huyu akaja akasema admin kaamua aposti siku ya pili inakuwaje. Huyu anasema imagine the pressure as a nurse. Huyu akaja akasema kuwa hizo korido nilikuwa natembea mwenyewe bila nesi, hela hizi. Huyu anasema admin sasa hivi umetulia, unasubiri usiku tupostie mfululizo. Huyu anasema kwamba kila nikisikia kakua mwana najua kavida ukapya. Huyu anasema kuwa kipenzi chetu Zuchu. Huyu anasema jikaze, jikaze, jikaze. Huyu anasema kwamba nirudi tena kule. Anasema ko yule madha alitembea siku ngapi humu? Mbona dakika tu aise. Huyu anasema so huyu hapa anasema mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husida na kuwapa baraka tele tele tele. Karibu sana duniani baby girl. Huyu akaja akasema kuwa mashallah mashallah, hongera sana kwenu nyote, hongera sana ise, hongereni sana ise, hongereni mno. Anasema mashallah mashallah, hongereni sana, Mwenyezi Mungu awalinde, awalindie mwanenu mashallah. Huyu akaja akasema kwamba hongereni sana ise, hongereni sana, hongereni sana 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 sana. Huyu anasema kwamba wakwe hongereni sana. Tayari huyu ameshaweka oda tayari eti wakwe. Sasa kwamba mashallah, hongereni sana Shem. Anasema Allah awakuzie mrembo wenu katika afya iliyo njema.
Huyu anasema kwamba Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Okay, so huyu hapa anauliza. Baba Levo amesema hilo jina ni surprise, jina ni surprise. Hongera sana la Masimba, may Allah mrinde mtoto wenu with bad things. Huyu anasema kwamba alhamdulillah, anasema kwamba hongereni sana ise. Hongereni sana, kaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema kwamba Mungu mrinde, awalindie mtoto wenu. Hongereni sana, hongereni mno. Anasema Zuchu hongera sana. Huyu anasema kwamba mke halali ana raha yake bwana. Huyu akaja akasema hongera sana la Masimba, may Allah arinde mtoto wenu. Anasema kwamba hongereni sana, hongera sana big boss. Akaweka emoji ya makopa. Hongera sana familia, anasema God was good. Ila Platnumz, huyu akaja akasema da, hongereni sana ise Zuchu, hongera sana hongera sana kwa kutuongezea idadi ya watu duniani. Huyu anasema kwamba hongera sana new baby in town, alhamdulillah, Allah awatunzie. Huyu akaja akasema hongereni sana ise. Brother Platnumz, hongera sana kwa kuongeza familia. Weka namba ya simu bwana, na sisi tuweke hata kabukubuku. So unajua tena anasema kwamba hiki kidogo chetu kinaweza kuongeza kitu. Kaka, nilichogundua mwanamke wako anapendwa sana na jamii. Sifa ya kwanza mwanamke sio uzuri, bali ni kupendwa na jamii. Huyu anasema kwamba safi sana. Anasema kwamba hongereni sana ise. Mimi naomba 300,000 tu nifanye biashara tafadhali. Yaani huyo tayari kashaanza na kuona fursa ya kuomba pesa za mtoto jamani, kweli. Pesa za mtoto jamani, kweli. Mtu ameshaziombea fursa. Haya. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kweli taifa lina furaha sana. Huyu anasema kwamba Zuchu niimbie who is Amanda. Huyu anasema kwamba Zuchu. Kwa hiyo anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema hongera sana, hongera sana Diamond na Zuchu. Hongera sana my brother. Sasa tunasubiria tuone Harmonize naye akifika hapo. Huyu anasema anasemaje? Hongera sana, God is good. Nasikia raha vipi? Mungu amtunze. Hongera sana the Platnumz family. Hongera sana ise, hongereni mno. Huyu anasema kwamba wow, God is good. Huyu anasema congratulations my sister. Huyu anasema kuwa congratulations. Anasema du, ni heri mwanaume anaicheat alafu ana upendo wa kweli kwa mke wake. Mungu awajalie mjenge familia yenye amani na upendo. Kucheat kwa mwanaume ni kawaida, but heshima na upendo kwa mke wako vibaki pale pale. Huyu akaja akasema huyo mtoto kibonge abujubujubujubuju. Zuchu ulikuwa unakula nini? Huyu akaja akasema wow, our baby girl is here. Allah afanyie wepesi na baraka kwake.